Wetu walio wengi, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kutoka kwa National Assembly, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot kutoka kwa Senate, magavana walioko hapa wakiongozwa na rafiki yangu gavana wa kaunti ya Kakamega, rafiki yangu Fernandes Odinga Barasa, Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka ambaye ni gavana wa Bungoma, na wananchi wote na viongozi, Mulembe, Mulembe boss, Mulembe swa, Muli balamu, musangalile, embendele. Ah, Kimani Ichung'wah, acha nimhurumie, eh. Hiyo lugha yetu haelewi, kwa hivyo wacha niongeze kitu na lugha ya taifa. Kuna kitu nasoma kutoka kwenu kila siku, maneno ya kuheshimiana bila kulimana, bila kuchimbana, kukaa pamoja. Na huo mwelekeo ambao umepatia hii jamii na hao viongozi, it is not something to be taken for granted. Sio rahisi kupata vigogo wawili kama hawa, wanaishi kama wandugu, wanatembea pamoja, wakitetemesha earthquake wanatetemesha pamoja. Na mimi naona hiyo ndio njia ya kipekee ya kupeleka taifa mbele, wakati viongozi wanafanya pamoja, wanaheshimiana na wanakuwa mfano mwema mpaka kwa viongozi wengine, na pia wananchi hawa watawafuata. Mwisho nikimalizia, niseme ya kwamba umesikia tujipange huko mbele, sijui Jackie umesema, sijui lazima, sijui nini, huu wanami huyu. Sisi niwapatie kidokezo kutoka kwa Wakikuyu. Tulikuwa na rais mpaka mwaka jana, na akatuelekeza tupitie njia fulani, na ni wetu wa kabila yetu, mimi ni wa kijiji yangu, lakini tukaangalia masilahi yetu, tukaangalia ni wapi sisi kama jamii tunaweza kusaidika, kwa sababu njaa haijui mtu ni Mkikuyu ama ni Mluhya ama ni nani. Makamu wa rais Riggy G mwenyewe, hiyo mambo mnasema sisi tumechoka nayo. Saa hii hata ukituwekea rais Mkikuyu pengine hatutaki, kwa sababu tumechoka na hiyo kasuba ya kufikiria ya kwamba lazima mtu atoke kwa jamii yako ndio aweze kupata maendeleo. Ile inzi iko na akili ni ile inakufa kwenye glasi ya maziwa, sio ile inakufa kwa choo. Eh? Na hii vile mlifanya kuwaleta hawa wananchi wakuwe ndani ya serikali, hiyo ndio jambo ya maana sana, sababu ya mazao yenu na ushuru ambayo mnalipa, kila Mkenya ni shareholder. Eh? Mkenya wote ni shareholder katika serikali ya William Samoei Ruto, na tunataka tusonga mbele, tusonge pamoja.